Klabu ya soka ya pale nchini Misri Zamalek imesitisha rasmi mazungumzo na mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa Clement Mzize. Hii inakuja mara baada ya uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa kuonekana kutaka dau kubwa kuliko maelezo. Zamalek wao wanaamini mchezaji Clement Mzize azidi thamani zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania, ila uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa unahitaji bilioni 2.5 ili kumwachia mshambuliaji wao huyo hatari na hodari uwanjani Clement Mzize. Dar es Salaam Yanga Africa wamekuwa wagumu kumwachia Clement Mzize. Hii sio mara ya kwanza kumbania mchezaji huyo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe kabla ya Suleiman Mwalimu kutimkia pale Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, walihitaji kumpata mchezaji Clement Mzize. Mzize ambaye ameonekana kuwa tishio siku za hivi karibuni. Vilabu vingi barani Afrika vimeonekana vikililia saini yake na kuhitaji huduma yake, ila uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa umeonekana kuwa wagumu kutaka kumruhusu mchezaji huyo kuondoka katika klabu yao. Mzize bado ni kijana mdogo ambaye ana muda mwingi sana wa kuvitumikia vilabu barani Afrika na Ulaya kwa ujumla, lakini uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa umeonekana kukwamisha dili lake mara kwa mara anapohitajika kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Isije akajitokea yale ambayo aliyafanya kijana Faisal Salum kuweza kugomea na kukaa nje ya uwanja mpaka pale aliporuhusiwa kwenda Azam FC. Huu ni muda sahihi sasa kwa mchezaji kuoneshwa thamani yake na kuruhusiwa kuondoka katika klabu, hali itakayomuongezea kujiamini na kupambana zaidi kuliko vile ambavyo atahitaji kumbakisha. Itavunja moyo wa mchezaji. Clement Mzize amefikia muda sasa wa kuhitajika kuondoka katika ardhi ya Tanzania aende kujipambanua kimataifa zaidi na aweze kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Uongozi wa Yanga unapaswa kulegeza na kuachia bilioni 1, sio pesa ndogo kwa Clement Mzize, mchezaji ambaye hajafikia hata daraja la Stephane Aziz Ki ambaye ametimkia pale Wydad Athletics Club. Dar es Salaam Yanga Africa mnapaswa kumwachia kijana ili kusaidia ndoto na mafanikio yake kwa ujumla. Haina haja ya kung'ang'ana na mchezaji ambaye amekuwa akitakiwa mara kwa mara. Dau la shilingi bilioni 1 ni kubwa sana ukilinganisha na thamani ya mchezaji mwenyewe. Clement Mzize bado hajafikia thamani ya kuhitajika kuondoka kwa shilingi bilioni 2.5. Thamani yake bilioni 1 inastahili kabisa kumruhusu kijana aende akaoneshe aliyonacho nje ya mipaka ya Tanzania. Zamalek wapo tayari kutoa bilioni 1.5 na siyo bilioni 2 kama ambavyo Dar es Salaam Yanga Africa wanahitaji. Kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na mchezaji kwa ujumla, mnapaswa kumwachia kijana aende nje akaoneshe uwezo, azidi kuipambanua Tanzania ya kuwa na uwezo na wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa, sio kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Mchezaji atakufa moyo na atacheza chini ya kiwango kuelekea msimu ujao mpaka pale ambapo thamani yake mtaiona na kumwachia aende akacheze nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.